Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa unayenifuatilia katika chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamtukuza Mungu, ninambariki Mungu sana kwa ajili yako ambayo unafuatilia chaneli hii. Mahali popote pale ulipo, ndoto hizi zinahusu watu ambao wapo kwenye mahusiano au wanataka waanzishe mahusiano na wanataka kuoa au kuolewa. Hasa unapokuwa kwenye mahusiano, ni lazima pia utambue zipo ndoto ambazo Mungu anaweza kasema nawe kukutaarifu au kukwambia juu ya hayo mahusiano kwamba ni sahihi au sio sahihi, kwamba adui anataka ayaharibu au hataki ayaharibu, au adui anataka ayavunje hayo mahusiano, au ni namna gani kinachoendelea katika mahusiano hayo. Sasa zipo ishara kadha wa kadha ambazo utakapoziona ishara hizo jua kabisa ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema nayo. Sasa nimekuja na hizi ishara zinazohusiana na ndizi katika ndoto, pale ambapo kaona ishara hizi zinazohusiana na ndizi pacha katika ndoto zako. Sasa ndoto ya kwanza ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona, tunasema ukaona ndizi zikiwa zimetengana. Unaona ndizi ni pacha lakini unaona zimetengana. Unaona kabisa ndizi mbona ni mapacha lakini mbona zimetengana. Sasa ishara namna hiyo unapokuwa unaonyeshwa kwenye ndoto kuona ndizi pacha zimetengana kwenye ndoto, maanake unapewa taarifa kwamba uombee sana hayo mahusiano, maanake ni ndoto mbaya ambayo adui anataka ayaharibu hayo mahusiano, au jua kabisa ni roho ya kuvunjika kwa hayo mahusiano. Kama upo kwenye ndoa, manake jua kabisa adui anataka uwe hiyo ndoa au aiharibu hiyo ndoa kwa kulingana na hiyo ndoto. Kwa unapokuwa unaota ndoto ndizi mapacha zimetengana, manake kuna namna adui anataka haribu hayo mahusiano yenu. Lakini ndoto nyingine inayohusiana na ndizi ni pale ambapo ukaona ndizi mbili, moja imeoza. Ukiota ndoto ukaonyeshwa ukaona umeshika ndizi mbili lakini moja imeoza. Sasa hiyo ni ishara gani? Ukiona hivyo jua kabisa adui anataka haribu mipango ya ndoa yenu. Kama unataka kuolewa, kama unataka kuoa na mpo kwenye mikakati kabisa, mmefika mbali. Sasa ukiona ndoto umeshika ndizi mapacha lakini moja imeoza, maanake jua kabisa adui anaharibu mahusiano yenu, anaharibu mipango yenu ya kuoana muishi pamoja. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya wachawi ambayo inakuwa inafanyika ulimwengu wa roho, au mapepo yanafanya hiyo mipango ili kuharibu hayo mahusiano, hawataki muishi pamoja. Sasa ukiona ndoto ya namna hiyo, inatakiwa simame sana kwenye maombi. Simama sana kuvunja na kuharibu mipango ya mashetani, mipango ya wachawi, mipango ya mizimu inayozuia wewe kuingia kwenye ndoa. Sasa ukiona ndoto ya namna hiyo, my friend, usione ni hali ya kawaida. Lakini ndoto nyingine tunasema ni pale ambapo ukaona ndizi mapacha, moja imeiva lakini nyingine bado haijaiva. Na ni kwenye ndoto ukaoteshwa ndoto ya namna hiyo, ndizi moja imeiva nyingine bado haijaiva. Utakapoota ndoto ya namna hiyo, maana yake ni Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe kwamba ulimwengu wa roho mwenzi wako uliye naye anajaribu, yani hana roho ya utayari ya kuanza process za kukuoa au za kuanza process za kuishi naye pamoja. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, usione ni hali ya kawaida. Jua kabisa adui anajaribu kuzuia mipango au anajaribu kuchelewesha mipango ya mahusiano yenu. Sasa ishara ya namna hiyo unapokuwa unaiona, usione ni hali ya kawaida au usione ni hali kwamba ni ya kawaida tu. Lakini ndoto nyingine inayohusiana na ndizi, pale ambapo ukaona umelala kwenye ndoto yako alafu ukaota ndoto ukaoneshwa ndizi imefungamanishwa na mjusi. Ndizi imefungamanishwa na mjusi. Na ni kwenye ndoto najiuliza why ni yote ndoto ya namna hii. Unaona ndizi imefungamanishwa na mjusi. Unapoota ndoto ya namna hiyo kuona ndizi imefungamanishwa na mjusi, maanake unapewa taarifa kwamba kuna uchawi uliofanyika ambao mpo kwenye mahusiano. Maanake kama ni mwanamke, jua kabisa huyo mwanaume amekuroga mpaka umeingia kwenye mahusiano. Lakini kama ni mwanaume, jua kabisa huyo mwanamke amekuroga, ndio maana upo naye kwenye mahusiano. Kwa ukiona ishara ya namna hiyo, usione ni hali ya kawaida, jua kabisa kuna uchawi. Ukioteshwa jua kabisa Mungu anakupenda, hataki uharibikiwe au hataki mambo yako yakaharibika. Ni Roho Mtakatifu anajaribu kukunasua mapema sana. Kwa hiyo ishara za namna hiyo zinahusiana na nguvu za uchawi kwamba zimehusika katika hayo mahusiano.
Kwa hiyo usimame sana kwenye maombi na Mungu atajitwalia utukufu wake kukusaidia. Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante.